Rais Donald Trump hatimaye ametoa notisi ya kujiondoa kwa Marekani katika shirika la afya duniani WHO. Rais huyo aliweka wazi lengo lake mwezi Mei, akilaumu shirika hilo la WHO kuwa chini ya udhibiti wa China kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Licha ya wito huo kutoka kwa Muungano wa Ulaya na wengineo, alisema kwamba ataiondoa Marekani kutoka katika kitengo hicho cha Umoja wa Mataifa UN na kupeleka udhahili wake kwingineko. Kufikia sasa ametoa ilani kwa UN na bunge la Congress kuhusu malengo yake, iwapo mkakati huo unaweza kuchukua kipindi cha mwaka mmoja. Stéphane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa UN, alithibitisha kwamba Marekani imetoa ilani yake kuhusu kujiondoa kwake kuanzia tarehe 6 Julai mwaka 2021. Senator Robert Menendez, kiongozi wa Democratic katika kamati ya masuala ya kigeni, pia aliandika katika Twitter yake, nukuu, Congress imepokea notisi kwa POTUS, yani rais wa Marekani, amejiondoa rasmi katika shirika la afya duniani WHO katikati ya mlipuko wa corona. Inawaachia Marekani ikiugua peke yake. Je, madai ya Trump kuhusu coronavirus Marekani ni ya kweli? Mkuu wa WHO amemjibu Rais Trump, na afisa mkuu wa utawala wa Rais Trump aliambia CBS News kwamba Washington ilieleza mabadiliko inayohitaji WHO kufanya kujadiliana nayo moja kwa moja, lakini shirika hilo limekataa kuchukua hatua. Nukuu, kwa sababu wamefeli kufanya mabadiliko yaliyotakiwa, hii leo tutavunja uhusiano wetu, afisa huyo alinukuliwa akisema. Joe Biden, ambaye atampinga Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwezi Novemba, alituma ujumbe wa Twitter akisema, katika siku ya kwanza kama rais, nitarudisha Marekani katika WHO na kuimarisha uongozi wetu duniani. Marekani ndiyo mfadhili mkuu wa shirika hilo, ikitoka dola za Kimarekani takribani milioni 400 mwaka 2019, takriban asilimia 15 ya bajeti yake kwa ujumla inadhaminiwa nao. Chini ya uamuzi wa Congress mwaka 1948, Marekani inaweza kujiondoa, lakini lazima itoe notisi ya mwaka mmoja na italazimika kulipa fedha inazodaiwa. Iwapo haijulikani ni upi msimamo wa Trump kuhusu hilo, itakuwa vigumu. Bwana Dujarric alisisitiza kuwa masharti hayo ni lazima yafikiwe. Kujiondoa huko kutagusa uwezo wa kifedha wa shirika hilo na hatima ya mipango yake kukuza afya na kukabiliana na magonjwa. Ni nini alichosema Rais Donald Trump kuhusu WHO? Mara ya kwanza alitangaza mwezi Aprili kwamba atasitisha ufadhili wa Marekani kwa shirika hilo hadi pale itakaporekebisha katika kipindi cha siku 30. Baadaye mwezi Mei alisema, tutavunjilia mbali uhusiano wetu na kuiagiza ufadhili wetu kwenda kusaidia afya katika mashirika ya hisa duniani. Ulimwengu hivi sasa unapata tabu kutokana na utapeli uliofanywa na serikali ya China, alisema. Aliongezea kwamba China ilisababisha janga hilo la virusi vya korona duniani. Rais huyo alishutumu China kwa kushinikiza WHO kudanganya ulimwengu kuhusu virusi hivyo bila ya kutoa ushahidi kuhusu madai yake. China udhibiti makubwa katika shirika la afya duniani, alisema rais huyo. Mataifa mengi ikiwemo Ujerumani na Uingereza yamesema hayana malengo ya kukataa kujiondoa kutoka shirika hilo ambalo linasimamia mpango wa kupata chanjo ya virusi vya COVID-19. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.